Kauli ya Harmonize inaonekana kwamba Harmonize anaona kama Diamond itaonekana kama kaongea kitu hicho ili aonekane kama amepambania arena, kuwa mmoja kati ya watu ambao wamepambania arena kujengwa.
Sasa
Wakati arena tayari ilikuwa kwenye mpango na serikali tayari ipo kwenye mikakati ya kujenga. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama
kuna mambo mengine ili yafanyike lazima watokee watu wazungumze ndio yafanyike.
Okay.
Kwa Diamond akisema jamani tunahitaji arena ikajengwa arena, kwani inakuwaje?
Harmonize anaona kama Diamond ataonekana kama ndo kapambania.
Kwa Harmonize hataenda kufanya show kwenye arena ambayo Diamond ameanza kuiomba? Au ni mawazo ya kipumbavu? Ni mawazo ya kimasikini.
Okay.
Kwa maana hiyo ukitaka kusema kwamba uweke kizingiti uzibe arena isijengwe kwa sababu ameanza kuipambania kuiomba Diamond Platnumz, hayo ni mawazo ya kimasikini sana. Kwa hiyo ni kwamba unafunga mipaka nchi isiendelee au jiji la Dar es Salaam lisiendelee kwa mambo mazuri, kuwa na makumbi makubwa kama hivyo kwa sababu ameanza kuomba mtu fulani. Kaka, huo ni umasikini wa hali ya juu.
Lakini kauli ya Harmonize ni kwamba hajafunga kwamba Diamond ile kauli ya kusema arena ijengwe. Kauli ya Harmonize ametengua tu ile kauli ya Diamond kusema kwamba anaomba arena. Wakati huo huo arena tayari serikali tayari ishaanza huo ipo kwenye mipango ya kujenga. Kwa hiyo inaonekana kama Diamond anataka kupita huo upepo kwamba aonekane kama yeye ndo anapambania arena.
Mimi nimemuelewa vizuri sana Diamond. Inawezekana serikali walikuwa tayari washaweka budget kama ambavyo tumemsikia naibu waziri wa sanaa ya michezo, umeona?
Ndio. Okay.
Budget ilikuwepo, lakini kuna muda ili yale mambo yaende, sababu wasanii wana uhitaji.
Okay.
Umeona? Lakini hiyo arena haitakusaidia wasanii tu. Kuna basketball sasa hivi tunaona Dar City inafanya vizuri sasa hivi. Wanaweza kutumia huo uwanja, umeona? Kuna matamasha yale ya ngumi kama Vitasa ambao wanaandaa watu wa Azam hao.
Okay.
Wanaweza kutumia huo ukumbi. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda ambao tuliopo sasa hivi, arena inahitajika sana Tanzania.
Harmonize lakini hajapinga kuwepo kwa kutengenezaji wa arena.
Hajapinga, lakini narudia kwamba Diamond
Amesema kwamba tayari serikali ipo kwenye mpango wa kujenga arena
ipo kwenye mpango, lakini lazima kuna watu waweke, lazima kuna watu wasisitize.
na ishatoa hela tayari. Diamond ile kauli yake sio kusisitiza, ni kuiomba serikali.
Sasa sikiliza nikwambie. Kwa nini leo hii mnamwataki Diamond na sio AY? Na wakati AY alizungumza siku mbili kabla. Kwa nini hamjamfuata AY kwamba AY ile sasa unaozungumza sio hivi nini? Mnamwambia Diamond. Kwa nini?
Okay.
Hilo swala linapigiwa na wasanii wengi, wasanii wengi wanalipigania. Ila kuna watu wachache ambao akiongea Diamond wanaona kama Diamond, kaka Diamond anachukiwa sana. Mimi kuna vitu vichache ambavyo sikubaliana navyo, lakini kwenye jambo linalohusu mafanikio ya Diamond huwa namuappreciate sana Mwamba. Mwamba amefanikiwa.
Ndio.
Amefanikiwa na huwa najaribu kuwakosoa wale ambao wanataka kujaribu kumshusha Diamond kupitia mafanikio yake kama Harmonize.
Ndio.
Kaka, swala la kusema kwamba serikali ina vitu vingi vya kufanya. Kuna mahospitali, kuna manini shule, kuna manini, hivyo vyote vitu ni vitu muhimu. Lakini pia hata hili ni jambo muhimu kwenu. Yaani kwa Harmonize alitakiwa afanye kitu kimoja. Alitakiwa apiganie arena kwa sababu yeye inamuhusu zaidi pia.
Okay.
Kwa sababu arena ile ikiwepo, kuna matamasha ya Konde Gang ya Harmonize anaweza kafanya ndani ya arena. Ukishajua kitu kikuwa ndani ya arena na kikifanyika nje, ndani ya arena hata mapato yanakuwa makubwa zaidi. Hata viingilio vinakuwa vikubwa zaidi ndani. Huwezi kuweka ndani ya arena kama vile afu kiingilio ikawa 10,000.
Harmonize lakini alisema kwamba huwezi kujenga arena kama miundombinu haiko sawa, kwa sababu kuna watu watatakiwa kusafiri kutoka sehemu za mbali. Kwa hiyo cha kwanza kabisa miundombinu lazima kwanza ishughulikiwe.
Wataka useme Rwanda wametuzidi miundombinu Tanzania. Sasa jiji la Dar es Salaam.
Okay.
Rwanda wana arena. Matamasha makubwa yanafanyika Rwanda. Diamond katolea mfano tuzo za Trace ambazo zilienda kufanyika Zanzibar. Ametolea mfano, aibu kubwa imetokea.
Okay.
Tuzo za Trace zinaenda kufanyiwa beach kwenye ufukwe. Tumeona Marioo anaimba sauti inapea. Watu wanasema Marioo anaimba vitu gani hivi? Maiki zinaanguka, upepo. Sio sehemu zake zile.
Upepo mkali.
Upepo mkali. Tuzo mnaweza kuzifanyia beach.
Ndio.
Yaani zile ndo aibu ambazo ndogo ndogo ambazo arena zinaweza zikaficha. Hizo tuzo zinatakiwa zifanyike ndani ya arena.
Tumeona leo hii Dar City wanacheza pale Pretoria, Afrika ya Kusini. Umeona ukumbi. Wakitoka pale wanaenda Rwanda. Rwanda wana arena, sio mchezo mzee. Unaweza kusema hii Marekani Rwanda. Za Tanzania tunazijua nini na Rwanda.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize kwa namna moja ama nyingine amekosea na amemkosea heshima Diamond kwenye hili.
Okay.
Harmonize anatakiwa asikurupuke kwenye mambo yake.
Okay.
Asitafute trending ambazo hazina faida yoyote kwake. Hiki ambacho Harmonize amekizungumza hakina faida yoyote kwake. Cha kwanza kwamba imempunguzia credit. Leo hii alivyozungumza Diamond, unaona hata bungeni inajadiliwa, na maana kwamba ni hoja nzito. Watu wanaijadili.
Okay.
Kama Diamond asingezungumza pengine usingesikia leo ikizungumzwa. Lakini Diamond ikazungumza. Watu wazima wakubali kwamba Diamond ni msanii mkubwa tu. Yaani hiyo ukubali ukatae, ni mkubwa.
Okay.
Hey, Diamond kashavuka. Kwa hiyo Harmonize lazima akubali kwamba Diamond ni msanii mkubwa. Hata akiomba arena yeye ni mkubwa.
Okay.
Hata akisema arena ijengwe yeye, hey, ndio baba yenu.
Kwa inabidi wa support tu.
Waza supportini tu. Diamond ni msanii mkubwa.
Okay.
Mafanikio ya muziki wa Diamond ukazungumza sasa hivi ni Diamond Platnumz, Simba Dangote. Msanii mwenye mafanikio ni yeye. Wewe Harmonize umezaliwa na Diamond.
Na ametoa pia wasanii wengine wengi tu.
Kwa hiyo sio kwamba kisa mlikosana ulivyokuwa Konde Gang ndio ujaribu kufanya vitu ambavyo kile anachokizungumza mwamba, hata kama ni kina manufaa kwako, wewe kazi yako ni kupinga pinga tu.
Okay.
Hivyo unaonekana sasa wewe jamaa yuko timamu kweli. Leo hii nakwambia
Kwa Harmonize ni wivu ule.
Harmonize ana matatizo. Kuna zile bifu, matatizo yake binafsi.
Kwa sio wivu tena, ni matatizo.
Kuna zile bifu ambazo zinakuwa bifu za kishamba.
Okay.
Kwa hiyo pengine hizo ni miongoni mwa zile bifu za kishamba ambazo hazina faida yoyote, mihemko ambayo haina faida yoyote, ambayo inakufanya wewe na kudhalilisha kwa mashabiki wako, kwa jamii yako inayokuzunguka. Ndio hiki ambacho Harmonize amekifanya. Mimi ni msanii wangu na namkubali sana Harmonize kwenye kuimba. Mara nyingi namzungumzia Harmonize, namkubali kwenye kuimba.
Okay.
Lakini unapokuja kwenye swala la mafanikio, Diamond namkubali. Kwenye mafanikio, kwenye kusaka hii hela, mwambana.
Kwa yale maneno alikuwa anasema Baba Levo, Harmonize anagombania pesa kule South Africa, inaweza ikawa sawa.
Sasa hiyo Baba Levo pengine ya kusema Harmonize zile vurugu za jana Afrika Kusini ya kugombania pesa, Baba Levo ni mtu wa masiara.
Kazitunga tu zile, au sio?
Baba Levo ni mtu wa masiara, pengine wana bifu zao wenyewe wanajua inakuwaje, lakini ndio hivyo tumemzuia kwamba Baba Levo ni mtu wa masiara. Lakini kuzungumzia kwenye hii issue ya Alena na namna ambavyo Harmonize amejaribu kuireact mtandaoni, imemshushia heshima, imemshushia hadhi. Mashabiki, hata mashabiki wake wanaomkubali Konde Boy wanakwambia hiki chuma hichi, huyu Kajala analala naye kitanda kimoja ana kazi.
Ndio.
Kama sisi wa nje tunaona hivi, huyu Kajala analala kitanda kimoja, kuna shughuli nzito, kuna changamoto.
Changamoto. Unaambia nini sasa mashabiki ambao walikuwa wanaona kama Diamond anatakiwa na Harmonize kwa kile kitu ambacho amekifanya? Unaambia nini mashabiki hao? Kwa sababu sasa hivi kuna mentality mtandaoni kwamba Harmonize kama kakosea kwa namna moja ama nyingine. Unaambia nini sasa?
Mashabiki kwanza lazima waelewe kwamba Mwamba alikuwa sahihi. Diamond Platnumz alikuwa sahihi na hoja yake.
Okay.
Harmonize mihemko na bifu za kishamba zimemfanya aje kureact ambavyo leo hii tunaona kabisa ni mtu ambaye amekosa mawazo ya kufikiria.
Okay.
Kwa sababu hata hao mashabiki wenyewe ambao tunawasupport hao wasanii, mimi kaka kwenye show ya kwenda uwanjani siendi. Hata aimbe msanii nimkubali vipi siendi.
Sasa hivi wendi tena sasa hivi.
Kaka nilikuwa naenda zamani.
Sasa hivi wendi kwenye show ya uwanjani.
Sasa hivi siendi kwenye show.
Ya kunyeshewa mvua, hutaki kunyeshewa mvua.
Siendi kwenye show ya uwanjani.
Hutaki kupigwa jua.
Siendi hata zile nini zile wanaziita nini ziko Masaki nini zile nini Superdome, kaka unikuti kule.
Superdome si nini zile element.
Kule hunikuti. Kaka mimi nataka niende kwenye show, yani nimekaa hivi nasema hapa kweli nakula show. Una glasi yako moja hapo unapiga wine nini vitu vinashuka. Sema hapa kweli nakula show.
So unaenda kwenye show unakula vumbi, unakula joto. Ati yani kwenye arena MC zinapiga yozi kinapiga pale, muziki setup zile zimepigwa pale.
Unaenda kwenye show msanii anarusha maji.
Kaka
Akiwarushia maji msanii anawapata.
Kaka, tunahitaji sana arena. Diamond Platnumz respect na mashabiki wengi hata wa Konde Boy leo hii wanakuambia Diamond kwa alichokizungumza tuna kirespect sana.
Appreciate.
Yani wamezungumza jambo la msingi, lakini Harmonize anajaribu kumtoa kwenye njia ya Diamond kwa sababu tu isije ikajengwa ikaonekana kaiomba Diamond. So, hivyo unanielewa?
Kwamba ni kama wivu sasa.
Yani kuna kawivu fulani kwamba hii arena ikijengwa watu watajua kwamba Diamond ndio kaiomba. Si unanielewa? Sasa kuna namna ambavyo, lakini watu wakubali tu. Hata isipojengwa leo, ikijengwa miaka 10 ijayo, lakini Diamond aliwahi kuiomba.
Alisema.
Alisema.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukafanya vitu maendeleo yasije kwa sababu ya mtu unabifu na mtu fulani. Ni mambo ya kishamba ambayo hayana maendeleo yote kwenye tasnia. Diamond yuko sahihi.